Watoto wangu walikuwa wanasoma Ghati Memorial. Siku ya tukio nilikuwa na watoto nyumbani. Asubuhi wakati ninawapeleka palikuwa na maji mengi, na nikitaka niwapeleke mwenyewe shule lakini haikuwezekana. Baadaye dereva akanipigia simu akaniambia nawafuata watoto hapo usiondoke. Kwa akageuza gari huko alikokuwa amenipita, akaja akanichukua, akawachukua watoto. Akawapakia mtoto mdogo nikamweka mbele, nikamwambia dereva, leo kuna mafuriko, uwe makini na watoto. Hakunijibu chochote, alicheka tu, akaondoka spidi kabisa, alikuwa nafikiri sijui anawahi. Baada ya dakika chache nimefika nyumbani, najaribu kufanya hiki, kila kitu kinakataa. Nikapigiwa simu na jirani yangu akaniambia watoto wako wameenda shule. Nikamwambia yeye, gari la Ghati limesombwa na maji. Nilikuwa na kitu mkononi nikakirusha chini, nikaenda kuchukua funguo wa gari nikaondoka, nikakimbia. Kufika pale sijaona watoto, nimekuta tu watu wengi. Mpaka leo sijaona watoto wangu, lakini ndugu zangu wamehakikisha watoto wako mochwari. Watoto wetu wameuawa vibaya jamani. Ila dereva ameaswa, amefika pale watu wamemkataza, ameonyesha dharau, hakuonyesha kutii, akawapitisha watoto wanapiga kelele, anko tutakufa, hajawasikiliza. Watoto wameenda na maji. Mtoto wa kwanza alikuwa anasoma darasa la tano, ndo alikuwa anaelekea miaka 11. Ingefika mwezi wa saba tarehe 20 ndo angekuwa na miaka 11. Huyu mdogo alikuwa yuko pre-unit, mwakani ndo ningekuwa naingia la kwanza, ana miaka 4 ameelekea miaka 5, mtoto wa kiume. Wa kwanza anaitwa Abigaili, wa pili anaitwa Abialbo.
Abialbo.
Ndio, watoto wawili, sina watoto wengine, wameshaondoka wote, sijabakishiwa mtoto hata mmoja.